Kwa hiyo miongoni mwa sheria ambazo tunapaswa kusimamia ni pamoja na hii ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za biashara. Nikisema biashara naimaanisha pia kwenye kumbi za starehe, kwenye mabaa na maeneo mengine. Na baraza ni law enforcers na pia na ni watunga sera. Kwa hiyo tunaposimamia hii sheria ya uendeshaji wa mabaa pamoja na kumbi za starehe, tunapaswa kushirikiana na baraza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Baraza wale wanawapa vibali, wanawapa masharti, wanawapa nini, lakini sasa inapokuja kuona kwamba hivyo vibali, masharti yamefuatwa, na pia watu mnaokutana nao sana ni polisi, sio baraza sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kikao hiki ni muhimu kwetu sisi polisi kusema neno. Kwa kawaida sisi jeshi la polisi, kauli ya rais sisi ni sheria, na of course sio sisi, ndio kanuni za kisheria. Yaani rais anapotoa mwongozo unaandikwa, unatengenezwa, inakuwa sheria, yaani ni amri so to speak. Yeye anaongea vizuri kwa utulivu, kwa usikivu, lakini ile ni amri. Mara tu baada ya kumaliza, vile vyombo vyenye wajibu wa eneo hilo lazima visimamie. Kama umekaa Dar es Salaam unaelewa, huwezi kwenda katikati ya mji kule ukakuta kuna mziki mkubwa unapigwa. Uongo kweli? Miziki huwa mara nyingi inapigwa kule Tabata kule ndio tunapeleka askari na, lakini katikati ya mji pale ambapo serikali ipo, bunge lipo, watu wapo, kuna mahoteli ya watu wamekuja wageni kwa ajili ya nini, pale huwezi kusikia makelele, si ndio? Jamani, niwaombe tusaidiane. Ikifika saa 6 kama tulivyokubaliana, nafikiri wengi tushakaa tukakubaliana, ikifika saa 6 tufunge mziki. Mimi kule Masaki kuna watu elegant kule, kuna watu wana mabaa makubwa wametoka nje wamewekeza, saa 6 wanafunga. Mimi nilikuwa naenda kule Masaki kufunga mziki na wanalala lock up. Waulize wale nani wale Waarabu wale, na walaza lock up pale, huyu ndio kuja. Hebu jitahidini kufuata sheria. Yaani msee mkafikiri kwamba ya kuambiwa funga mziki ni hapa tu. Nenda Nairobi. Nenda eneo lolote lile lenye mji, miziki inafungwa saa 6. Watu usiku wanabaki kwenye night club, na night club sio kama zilivyo hapa Zanzibar. Night club zinakuwa maeneo special kabisa. Na nitumie pia nafasi hii kusema kwamba tutakuwa na sherehe kama mlivyosikia ofisi ya wanasema Mufti kwamba sherehe inaweza ikawa kesho au kesho kutwa. Wito wangu ni kwamba hii kauli ya rais tutaanza kuitekeleza vizuri katika sherehe hizi. Hapa ndio nitaonyesha ule uwezo wangu wa kipolisi katika hizi sherehe. Kwa hiyo nataka niwaombe tusigombane. Yaani siku ya Idi ikifika saa 6 chap funga, ndio siku mbaya kabisa. Na sita sita kule bara mfumo huko vizuri. Sisi polisi tukiwaandikia baraza kwamba kufutie kibali usifanye biashara ya baa hapa Zanzibar, utafanyiwa hivyo. Sasa itakuwa ni uonevu, ni kunyima haki, na wewe ni Mzanzibari, una haki ya kupata pesa. Naomba niwaambie ukweli, ziko sound proof fake. Fake, sisi tuko mtaani. Sauti zinatoka kama hiyo niliyokuambia hiyo, wala siwajui wale wenye ile nini, mimi najua tu kwa sababu napita usiku. Ziko fake, sauti zinatoka zinasikika. Tutaunda timu kabisa ya kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba yule ambaye anaenda kinyume, kwa kweli baraza tukija kuomba mumfutie leseni, mfutieni, tusaidieni, tusije kufika mahali mpaka rais anarudia anarudia na kikao kile, na wawekezaji wengi wanalalamika. Watu pale Bububu waliandamana wakaja kwangu, wafanyabiashara nafikiri kama 20 wakipiga kelele kuhusu wateja wao kuacha. Watu walikuwa na wamefanya reservation wame cancel. Sasa yale makelele, kuna watu wana hoteli zao kule za kitalii, watu wame cancel. Si unaona, yani yeye mwenyewe anataka apate pesa, wengine wawe maskini wafe, hataki kufuata sheria. Jamani, baada ya kusema hayo nafikiri mmenielewa. Sisi jeshi la polisi huwa tuna, hasa mimi binafsi kama kamanda hapa, huwa ni mimi nataka kunyoosha, sitaki kumuonea mtu, lakini nataka kanuni zifuatwe, watu waishi kwa raha.